Anayetaka kunioa basi ajitokeze.
Familia ya Diamond Platnumz bado yazidi kumchokoza Official Zuchu ama bado wazidi kuyaongelea mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, ila inahitaji umakini wa hali ya juu ili kufahamu ni kitu gani ambacho anakizungumzia. Nowadays Zuchu amekuwa akimake headline sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na issue yake na Diamond Platnumz ambayo asilimia kubwa ya watu wanakuwa wakiamini kutokana na mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya mwenyewe Diamond Platnumz kwa kushindwa kujizuia ama kushindwa kuzificha hisia zake, huku wengine wakisema kwamba huenda mahusiano yao yameanza muda mrefu sana. Ukiona mtu anaanza kushindwa, jua kwamba penzi limekolea nazi. Kwa hiyo sometimes hata kulificha unakuwa hauwezi, unajikuta tu una expose na issue nyingine kama hizo. Nimekusogezea story nikakwambia Rayvanny amemuita Shem Zuchu, huku maswali ni mengi sana, watu wanajiuliza ni Shem kwa nani? Bila shaka atakuwa ni Diamond Platnumz, huku wengine wakisema kama tu Rayvanny ambaye ni mwanafamilia wa Diamond Platnumz amekiri na ameshaanza kumuita Zuchu Shem, yani sisi ni nani mpaka tupinge? Sasa bana, kwa upande wa Romy Johnson naye kuna siku alimposti Zuchu akamuita biharusi. Hatujakaa sawa. Siku ya jana kuna issue ambayo ameiposti. Kuna video fulani ambayo Zuchu aliitupia TikTok siku kadhaa zilizopita. Of course kama wiki hivi inaweza ikakata, na anaweza kusema kwamba ilikuwa ni kabla ya ile Christmas date yake yeye na Diamond Platnumz. Aliposti video Zuchu kule TikTok yake, anazungumza, anaongea kwamba jamani, anayetaka kunioa basi ajitokeze. Hiyo ilikuwa kabla ya Christmas date, na tayari fununu fununu ama tetesi tetesi kuhusiana na mahusiano ya Zuchu na Diamond tayari yalishaanza. Sasa ile video bana imemfikia Romy Jones, kaka wa Diamond Platnumz. Yes, imemfikia na akaiposti kupitia Instagram page yake. Ehe, nayo ikazua gumzo kweli kweli. Wanasema sasa inakuwaje Zuchu tena anasema anayetaka kumuoa wakati sasa hivi tunajua tayari bana wako mbioni kufunga ndoa. Mbona kama mnataka kuchanganya habari hivi? Na yeye Romy sasa alichokifanya, aliposti hiyo picha Zuchu anaongea, aliposti hiyo video Zuchu anaongea, jamani anayetaka kunioa ajitokeze. Then Romy akaandika kwamba mdogo wangu amechoka kuwa single jamani. Yanamaanisha kwamba mdogo wake ambaye ni Zuchu ati amechoka kuwa single, ehe. Wakati yeye ndo alituambia kwamba bi harusi. Alafu jana anatuambia kwamba mdogo wake huyo amechoka kuwa single. Lakini cha ajabu ukienda kwa Romy sasa hivi amefuta posti zote zake Zuchu. Aliposti posti kadha wa kadha, lakini sasa hivi ukienda zote amezifuta na amebakiza posti zake tu za kawaida yeye mwenyewe binafsi. Sasa hii hapa aliweka na nimejaribu kuitazama muda huu hapa, haipo, ameshaitoa, ila niliwahi sana kuinyaka. Yes, aliposti hivyo then akaandika mdogo wangu amechoka kuwa single jamani. Zuchu akacheka. Zuchu akacheka kweli kweli. Reply za Zuchu akizungumziwa na Diamond Platnumz, yani anakuwa ni mtu ambaye anacheka cheka. Unajua yani ukitaka kumfahamu mtu basi, yani ukitaka kufahamu ukweli wa mambo alafu unaliongea hilo jambo mbele ya mhusika, kuna issue fulani hivi ukimtazama vizuri katika macho yake ama the way unavyoongea naye, yani facial inakueleza kabisa kwamba huyu mtu ili jambo likoje kwake. Kwa Zuchu amekuwa akicheka japokuwa hatumuoni, lakini kumekuwa na reaction fulani hivi ambazo zinazidi kutuaminisha kwamba hawa watu huenda iko hivyo. Na hata hapa Romy alivyoandika mdogo wangu amechoka kuwa single jamani, Zuchu akacheka sana. Na wengine hapa wakawa wanasema jamani, sasa si Diamond Platnumz ndiye anataka kumuoa, mbona Zuchu naye anataka kutuumiza kichwa wakati sisi tayari tumeshaandaa vijora, hata kama hatutopata kadi za mwaliko, maana hizi shughuli hizi za watu hawa wakubwa wakubwa mambo yanakuwaga mengi, unajua eh? Yes, Zuchu akacheka. Then comment nyingine huku chini kama huyo alisema si Diamond jamani. Mwingine akaja aka comment hapa akasema na mioni yako kama fundi chomea. Mwingine akasema si wametuambia ni Mondi Chibude, yani anayetaka kumuoa sasa. Yeye hapa anasema katika mademu wote wa Mondi hapa tumepigwa na chuma kizito, au ndio kuchamba kwingi bana shemeji. Kuna watu wamekuwa wakisema jamani, ina maana kuhangaika kote huko Mondi kweli umeangukia kwa Bizokora mtoto Khadija Kopa, ama kweli kuchagua chagua huku kweli kabisa hakuna ambaye aliwahi kufikiria kama Diamond anaweza kaangukia.
Hapa kwa Zuchu. Yani hakuna mtu ambaye aliwahi kuwaza hilo jambo. Ndio maana mpaka sasa hivi wengi sana inakuwa ni ngumu sana kuamini kwamba ni kitu gani special I mean, ambacho Zuchu amempatia Diamond Platnumz mpaka aweze kutulia pale na asiwatake tena wanawake wale wa nje bana, wenye ngozi nyeupe ama wale wanaongea kizunguzungu sana, ni sio wabongo, unafahamu, yani wale ambao sio wabongo, sababu Diamond tayari alishatokaga kitambo mpaka kuja kudate na Zari huko, kudate na somebody Tanasha, yani tulikuwa tutegemei kama kumuona akirudi tena Tanzania na kuoa Mtanzania. Watu walishasahau hizo habari, ndio maana wengi sana mafikirio yao yani walikuwa wanaenda mbali zaidi, huko wapi Madagascar, sijui wapi Tanzania, hapana kwa kweli. Na ndio maana watu wanasema jamani, katika mademu wa Diamond basi tumepigwa na kitu kizito sana kichwani. Anyway, huyu hapa mwingine akasema Diamond Platnumz si yupo. Huyu hapa anasema kwamba ndo hivyo wanamchezea wanamwacha ila dhambi. Huyu anasema sio kwa pozi hilo Bi Aisha. Huyu anasema kwamba si kashajitolea kaka Nasibu. Mwingine akasema kwani shemeji Mirinda umeachana naye? Mwingine alikuja hapa akacomment akasema mdogo wako au shemeji yako. Wengi sana wamecomment kwa anasema Diamond Platnumz njoo mchukue mchumba wako. Yeye anasema da, noma sana kazi kwake Mondi, toto hilo hadharani. Huyu akasema bosi wako si yupo, mpe mzigo huo. Mwingine alicomment akasema sasa mdogo wako ni huyo au mdogo wako Diamond mzee, yupi kachoka kuwa single? Mwingine akasema kwamba sauti tu sio ya mke wa kukaa na mume huyo, nani ataoa hapo bana? Ehe, mwingine alikuja hapa akasema ataolewa na mdogo wako Diamond Platnumz, wadogo zako wataoana usijali. Ataolewa na mdogo wako, yes, wadogo zako wataoana usijali. Mwingine akasema si umwambie mdogo wako Mondi amuoe. Mwingine alikuja hapa akasema singo ndo nini, mbona tulisikia wameoana? Jamani. Kwa mambo ni hivyo, yani Zuchu anazidi kutrend. Hakika huu mwaka kwake anaufunga vizuri, huku jina lake lilikuwa lina make headline. Na kawaida mtu unayefunga naye mwaka ndiye ambaye unafungua naye mwaka. Kwa hiyo tutarajie kukutana na jambo kubwa sana ambalo tutafungua nalo mwaka, tutakaloanza nalo mwaka. Kama tu Christmas tayari ilikuwa ni Christmas date, sasa hii mwaka mpya je, Diamond Platnumz atamfanyia nini Zuchu? Kwa sababu vizawadi zawadi tayari vimeshaanza kuja kuja. Na hata that day, hata kabla ya Christmas tulimuona Zuchu ameposti ile saa fulani inayocheza kwenye range ya milioni mia ngapi sijui iko milioni 13 na kadhalika. Kwa hiyo alisema kwamba tayari Christmas yake iko vizuri kwa sababu ameshapewa zawadi. Usiku wake tukamwona ametoka na Diamond Platnumz. Bila shaka watu kwenye comment pale wakawa wanasema huyu ni Diamond Platnumz ndiye aliyekuletea zawadi na mambo mengine kama hayo. Na hata Diamond Platnumz that day alikuwa anazungumzia kwa habari ya viatu, na Zuchu kipindi kile alikuwa nje na akasema kwamba hivi viatu nimeletewa kutoka nje na bibi wangu. Kwa watu wakiunganisha hizo dots dots, kwa ngoja tuangalie huu mwaka mpya hawa watu watafanya vitu gani tena mwaka mpya wake anayeanza na mpenzi mpya. Can you imagine? Jamani, mambo yamechefukwa. Familia hii inazidi kuleta utani mwingi sana kwa Zuchu na mambo mengi sana utani utani, mwisho siku end of the day unafahamu kwamba ama unakuja kukuta kuwa mambo ni ya ukweli kabisa. Watu wanajiuliza sasa itakuwaje Diamond Platnumz akimwoa Zuchu? Jamani, pengine ndiyo mtu ambaye alipangiwa kuoana naye na ndio maana huko kote amepita, ila hapo kwa Zuchu unaweza ukaona kwamba kama hamfai, sio type yake, mweusi, si mrembo, sijui nini, sababu tayari watu wameshaanza kukosoa kosoa baadhi ya vitu ambavyo vipo, lakini hauwezi ukamuidentify mtu kwa kumtazama tu undani ama mtu unamfahamu zaidi ina, yani ile ule undani wa mtu hauwezi ukaufahamu kwa kuutazama, ila kwa yule ambaye anaishi naye huenda kuna vitu special ambavyo ameviona kwa Zuchu na kwa wengine hajaviona, si kwa muonekano tu wa nje. Huenda kwako haukuvutii, lakini kwake unamvutia, lakini zaidi ile inner part ndio kitu ambacho kimemkalisha pale Diamond Platnumz. Anyway, mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.